Hii ni siku nyingine tena mpya ambayo tunakutana hapa katika maonesho ya 49 ya biashara ya Sabasaba. Mimi naitwa Richard Steven na leo tunakwenda kuzungumza na kamishna idara ya sera za ununuzi wa umma. Kamishna ametembelea katika jengo hili la Wizara ya Fedha na ametembelea idara mbalimbali. Kamishna na lipi hasa la kuzungumza, hasa namna ambavyo ametembelea banda hili? Twende moja kwa moja ukamsikia namna ambavyo anazungumza. Kamishna, karibu sana.
Asante sana.
Umetembelea banda hili la Wizara ya Fedha na kiomo katika idara hii, kikubwa zaidi hasa ulichokiona ni pamoja na yapi ambayo Watanzania wanapaswa kuyafahamu?
Kikubwa nilichokiona ni upatikanaji wa taarifa muhimu kabisa kwa Watanzania, taarifa zinazohusu fursa mbalimbali za kiuchumi, mambo mbalimbali ambapo taasisi mbalimbali za umma, hata taasisi binafsi na watu mmoja mmoja huku wakifanya.
Na
Kwa hiyo ni eneo ambalo linatoa taarifa nyingi sana za muhimu na hata pia kuunganisha watu katika fursa mbalimbali ambazo zipo hapa nchini. Kwa hiyo naona kama ni fursa kubwa sana kwa Watanzania kufika mahali pamoja na kupata taarifa nyingi ambazo wangepata shida kuzipata wakizipata katika taasisi moja moja.
Taarifa hizi ama fursa hizi Mtanzania anaweza kunufaika nazo kwa namna gani hasa hasa ikiwemo katika idara ya usimamizi wa mnyororo wa thamani na idara nyingine hasa?
Ziko fursa nyingi sana kama nilivyosema, sababu hapa ziko taasisi za umma karibia zote, kuanzia mawizara, mashirika ya umma, watu binafsi na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Sasa kila sekta ina fursa zake. Tuchukulie mfano kama sisi tulio katika sekta ya uchumi, tuna fursa nyingi tunazowaambia wananchi. Ziko fursa za kuwekeza kifedha, kumeona kuna wenzetu wa Benki Kuu wako hapa, kuna wenzetu wa UTT wako hapa, masoko ya fedha wako hapa. Wote hawa wana mambo ambayo ni ya muhimu sana katika kujenga uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Sisi kama wizara, sisi ni watengeneza sera. Watengeneza sera kwa maana kwamba tunaweka misingi ili taasisi zingine ziweze kuja kutengeneza miongozo na maelekezo mengine yatakayowezesha sasa hayo mambo ya watu kupata fursa, watu kunufaika na serikali na kunufaika yaweze kufanyika. Kwa mfano sisi idara ya sera ya ununuzi wa umma hapa, sisi tunashughulika na usimamizi wa ununuzi wa umma, lakini kwa ujumla wake usimamizi wa mnyororo wa ugavi, yani supply chain, kwa maana toka mwanzo wa ununuzi mpaka mwisho wa matumizi na pia kuondosha visivyotakiwa. Hilo ni jukumu letu. Kwa hiyo sisi hapa tunatoa miongozo, kwa maana tunaweka msingi wa kisera pamoja na sheria, halafu na miongozo mingine inafuata. Kwa hiyo sisi tuko kama wizara nyingine yoyote, sisi ni watunga sera ili kutengeneza mazingira mazuri watu waweze sasa kuja na kuweza kunufaika na kushughulika na shughuli zetu.
Mwananchi wa kawaida anaweza akakaa na kuuliza na kufikiria kwamba sasa, kwa mfano nikienda katika banda la idara ya sera za ununuzi wa umma, mimi ni kwa namna gani naweza nikafaidika kwa taarifa ambazo ziko pale kwa namna moja mpaka nyingine?
Cha kwanza tutamjulisha kuhusu uwepo wa maelekezo ya serikali katika njia ya sera kupitia Sera ya Taifa ya Usimamizi wa Mnyororo wa Ugavi ambayo imeweka msingi uliotengeneza sheria ya ununuzi wa umma.
Na
Sheria hii ya ununuzi wa umma ina vifungu vingi vinavyomkaribisha mwananchi kuja kushiriki. Kwa mfano, unaweza kuwa ni mzabuni, unataka kushiriki katika zabuni za serikali, zabuni za kuuza vifaa vya maofisini, vifaa vya ujenzi, huduma kwa taasisi za umma.
na
Hizo ni fursa ambazo mwananchi mmoja mmoja au makampuni ya wananchi yanaweza kabisa yakaja kashiriki katika zabuni za umma na mwisho wa siku wakapata kipato kitakachoweza kuinua hali zao za kiuchumi na hata kuchangia maendeleo ya taifa. Sasa hizo sheria na miongozo inayoongoza ushiriki wa hao niliowataja zinatengenezwa na sisi. Kwa hiyo ni muhimu sana wananchi wakafika hapa wakapata maelezo kwa kushirikiana na taasisi zingine za usimamizi wa eneo hili kama wenzetu wa PPRA wako hapa, GPSA wako hapa na watu wanao shughulika na kuhando malalamiko ya wazabuni ambao hawajaridhishwa na michakato au mambo yanayoendelea. Kwa hiyo sisi tuko hapa kutengeneza msingi, sheria, halafu mwananchi sasa aweze kuingia na kuweza kunufaika na hicho kitu katika sheria.
Kamishna, neno lako nini kwa mtazamaji wetu anaokuangalia sasa hivi katika swala zima la kufika katika banda hili la Wizara ya Fedha, lakini pia katika taasisi hii na taasisi nyingine ili kukamata fursa hizi ambazo zipo, ambazo mwananchi anaweza kuzitumia hata yeye kuinuka kiuchumi, lakini pia katika utoaji wa huduma mbalimbali kwa Watanzania?
Mimi ni wito wangu kwa Watanzania, pamoja na banda la Wizara ya Fedha kulitembelea, lakini kushiriki katika maonyesho haya ni muhimu sana. Sisi Wizara ya Fedha tumekusanya taasisi zetu zote ambazo zinahudumia wananchi, na hizo taasisi kama nilivyosema, kila moja ina eneo ambalo linamshirikisha mwananchi moja kwa moja aweze kunufaika na hizo fursa zilizopo. Kwa hiyo wanapokuja katika maonyesho haya ya Sabasaba, ninawashauri waje katika banda Wizara ya Fedha. Watapita taasisi zote ziko hapo ndani, idara ziko hapo ndani, na nawahakikishia kwamba kila idara watakaopitia, kila taasisi watakaopitia, watapata kitu ambacho wanaweza wakashiriki kukifanya na kikawa na manufaa ya moja kwa moja kwao na kwa taifa kwa ujumla.
Naam, ni kushukuru sana. Sana, nikutakie majukumu mema. Asante, shukrani sana. Mtazamaji wetu popote pale ulipo, haya ni maonesho ya 49 ya kimataifa ya biashara. Ni vyema ukawa katika sehemu ya historia katika kushiriki katika maonesho haya, kwa maana kuna vitu vingi sana hasa katika banda hili la Wizara ya Fedha. Umetoka kumsikia kamishna hapa akizungumzia namna ambavyo ameona maonesho haya, lakini pia amelizungumzia banda la PPAA. Tukaona tuje hapa tujue banda hili linahusika na nini na ni huduma gani hasa wanatoa. Yuko hapa mtaalam atatuambia kwa kina wanahusika na nini na nini wanachokifanya hapa katika maonesho ya Sabasaba. Karibu sana.
Mimi jina langu ninaitwa Stanley Jackson, ni kaimu mkuu wa kitengo cha ununuzi PPAA. Kama alivyosema kamishna, sisi tumekuja hapa Sabasaba mwaka huu ili kuwaelimisha wananchi majukumu yetu ambayo makubwa ni kwamba mamlaka hii ina jukumu la kupokea na kusikiliza malalamiko na rufaa zinazotokana katika mchakato wa ununuzi wa umma. Kwa kikubwa wizara na tuseme PPAA imewezeshwa kwa kiasi kubwa na wizara kujenga moduli ya kielektroniki ambayo ilikuwa haipo hapo awali. Awali watu walikuwa wanawasilisha malalamiko kwa kutumia makabrasha au karatasi, lakini sasa hivi katika mfumo wa NeST umejengwa moduli ya kielektroniki ambayo mzabuni yoyote popote alipo halazimiki kuleta dokumenti katika ofisi zetu. Badala yake pale pale kwenye mfumo wa NeST anaingia na kuwasilisha malalamiko yake. Kwanza anaanza kwa huyo accounting officer au afisa masuuli ambaye ametangaza hiyo tenda nao, na pale ambapo atakuwa hajaridhika, basi kuna namna ambayo anaweza akatufikia sisi kuwasilisha hayo malalamiko. Kimsingi haya ni mabadiliko makubwa na maendeleo makubwa katika ununuzi wa umma katika nchi hii na huenda hata Afrika, kwa sababu hiki kitu kinachofanyika ni rahisi sana na kinamsaidia sana mzabuni na hata taasisi ya umma kupunguza gharama ambazo singekuwa na msingi kabisa, kwamba wakati mwingine tulilazimika watu waje na makabrasha na matoroli ya document, tender document wakati mwingine ni kubwa sana, lakini sasa hivi kupitia mfumo huu wa kuwasilisha malalamiko ni kwamba imepunguzia sana gharama, na mamlaka hii pia imewezeshwa sana, kwa sababu sasa hivi haimlazimishi mzabuni kuja hata huko Dodoma, kwa sababu tuna namna ambayo hata video conference system tunayo ambayo tunaweza kumsikiliza mtu akiwa popote alipo na kesi yake ikaenda mpaka mwisho. Kwa hiyo hapa watu wengi wanaokuja wamekuwa wakivutiwa sana na hiki kitu, na hasa wazabuni imekuwa ikiwatia moyo, kwa sababu wakiona kwamba kuna chombo kinachoweza kutetea haki na kuhakikisha kwamba haki yao inapatikana. Na hii pia ni mafanikio kwa serikali hii ya awamu ya sita, kwa sababu jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba thamani halisi ya fedha inapatikana. Sasa ili ipatikane ni kwamba tunapogundua katika michakato kuna mapungufu, tunahakikisha kwamba tunayazuia yasiende. Kwa mfano wazabuni ambao wasingekuwa na sifa au taasisi ambazo pengine hazikufanya vizuri, basi tunaijulisha ile michakato katika ule utaratibu ambao ni wa haki na kuhakikisha kabisa thamani halisi iliyolengwa inapatikana. Kwa hiyo hayo ni majukumu yetu, na wananchi wamekuwa wakipongeza mageuzi haya ya kimifumo pia na kimaendeleo katika uwasilishaji wa rufaa na hayo malalamiko.
Naam, shukrani sana.
Tunakushukuru sana.
Ni vyema ukawa sehemu ya historia katika maonesho haya ya 49 ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba, kufika katika viwanja hivi na kupata elimu katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika banda hili la Wizara ya Fedha pamoja na taasisi zake. Mpaka siku nyingine, mimi ninaitwa Richard Steven kutoka Ndalini Media, ambapo popote ulipo tunakufikia.